Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Sawa.
Nije kwenye maswali yangu matatu.
Mhm.
Swali langu la kwanza niliwahi muuliza Mheshimiwa Lissu kwenye ukurasa wake, lakini sikubahatika kupata majibu. Kuna vitu vingi vinatendeka hapa Tanzania. Kwa mfano tulisikia kuna ofisi za Chadema zilivunjwa huko wapi, huko Dodoma. Tukasikia kipindi cha juzi hapa kule Musoma polisi wanaenda wanaweka kufuli kwenye ofisi za Chadema. Swali langu la msingi ni hili kwamba polisi wanapofanya vitendo kama hivi ambavyo havikubaliki kikatiba, na hata leo nimeona kwenye mtandao wanaeleza kwamba aliyetoa ushauri wa kuzuia watu kuingia mahakamani ni msajili wa mahakamani hapo, anaitwa sijui Regina nani, mwanamke mmoja hivi akawa anajieleza pale. Sasa vitu kama hivi ambavyo vinakiuka haki za watu, vinakiuka sheria, vinakiuka katiba, hii mbovu tulionayo, je, kuna uwezekano wa watu kumfungulia mashtaka yeye kama yeye?
Mhm.
Kwa mfano ni polisi amekuja pale amevunja mlango wa Chadema, tumejua namba yake, tumejua ni jina lake. Je, kuna uwezekano wa kumfungulia kesi yeye kama yeye kwamba amefanya kitendo cha kihalifu?
Mhm.
Kwa sababu kuna mambo mengi ya kukiuka.
Mhm.
Kwa mfano kama huyu RPC wa Kinondoni,
Ndio.
wakati anatoa ushahidi wake tulivyosoma jana kwenye mtandao, maanake kunaonekana kuna vitu vingine hakuvisema, lakini anavileta sasa hivi. Je, mwisho wake huyu RPC anaweza kapelekwa mahakamani kwa yeye kama yeye kwamba aliwahi danganya mahakama au aliwahi danganya umma au aliwahi tumia madaraka yake vibaya, atashtakiwa yeye kama yeye ili kwamba liwe funzo kwa watawala, kwa watu wengine. Swali la kwanza hilo. Swali langu la pili, sijui kama nimeeleweka shangazi.
Ndiyo, umeeleweka. Twende chapchap kidogo ili tuweze kupata maswala yako yote na bado kuna wengine. Ehe.
Okay, swali langu la pili ni kwamba
Mhm.
kwenye mtiririko wa kesi nyingi viongozi wengi wa Chadema wamebambikwa kesi, lakini zinapoisha tunakuta zinaisha tu, saa zingine tunashinda au wanashinda au hawashindi, lakini hatuoni mwendelezo kwamba labda mtu ameshtakiwa na jamhuri alafu jamhuri imeshindwa, lakini hatuoni mawakili wetu wakirudi mahakamani kudai haki zao kwa wale watu waliokuwa wamepeleka mahakamani. Nadhani ni swali moja lakini lenye A na B. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Lissu au na dada Fatma wanisaidie.
Fidia kwa maana
Naam.
unazungumzia fidia kwa kusema kurudi kudai haki zao.
Ya, kwa mfano mtu anapokuwa amekamatwa, kama Mheshimiwa Lissu amekamatwa mara nyingi hapa Tanzania, anapokuwa amefanyiwa vitendo visivyo kule, ama ni mahabusu au ni polisi, lakini pale anapoonekana kwamba ameshinda, je, kuna uwezekano wa yeye kurudi mahakamani kwa wale waliomfanyia vitendo ambavyo ni kinyume na sheria kule kule polisi, kwa majina yao, sio kuishtaki polisi, kwa majina yao, anaweza kurudi polisi kuwashtaki? Kwa sababu Watanzania wengi tumeona wanaumizwa, wanabambikwa kesi, wanapigwa, alafu akitoka pale wanaachiwa kwa makundi. Sasa wanapoachiwa vile, je, kuna uwezekano wa kufungulia mashtaka waliowafanyia vitendo vile vya kikatili? Hayo ndio maswali yangu kwa waheshimiwa wanasheria. Asante dada Maria.
Haya, asante sana.
Inawezekana kuwashtaki hawa watu wao kama wao?
Mhm.
Na jibu rahisi ni kwamba inawezekana, kwa maana tu kwamba sheria haikatazi, isipokuwa swali la msingi linatakiwa liwe, je, ni practicable?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nimekuwa wakili kwa miaka kadhaa
Mhm.
na haya mambo nafanya kazi mahakamani. Sikumbuki mie ni lini mara ya mwisho serikali au mtendaji wake yeyote aliweza kushtakiwa, mahakama ikatoa amri alipe fidia kwa huyo aliyemuumiza na akalipa fidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sikumbuki ni lini mara ya mwisho nilisikia serikali imefanya makosa, ikashtakiwa, ikashindwa kesi, ikaamuriwa ilipe fidia ikalipa fidia kama ilivyoamriwa na mahakama. Sikumbuki. Na mimi
Mhm.
mahakama ni sehemu ya ofisi yangu.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mfumo wetu mzima, uwe wa kimahakama au wa kibunge au wa huku kisiasa, huku kwa kina Magufuli na kina Malkia, kina Chifu Hangaya, au nje, mfumo wetu umeharibika kwa namna ambayo hata pale
Mhm. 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 Sawa.
Nije kwenye maswali yangu matatu.
Mhm.
Swali langu la kwanza niliwahi muuliza Mheshimiwa Lissu kwenye ukurasa wake, lakini sikubahatika kupata majibu. Kuna vitu vingi vinatendeka hapa Tanzania. Kwa mfano tulisikia kuna ofisi za Chadema zilivunjwa huko wapi, huko Dodoma. Tukasikia kipindi cha juzi hapa kule Musoma polisi wanaenda wanaweka kufuli kwenye ofisi za Chadema. Swali langu la msingi ni hili kwamba polisi wanapofanya vitendo kama hivi ambavyo havikubaliki kikatiba, na hata leo nimeona kwenye mtandao wanaeleza kwamba aliyetoa ushauri wa kuzuia watu kuingia mahakamani ni msajili wa mahakamani hapo, anaitwa sijui Regina nani, mwanamke mmoja hivi akawa anajieleza pale. Sasa vitu kama hivi ambavyo vinakiuka haki za watu, vinakiuka sheria, vinakiuka katiba hii mbovu tulionayo, je, kuna uwezekano wa watu kumfungulia mashtaka yeye kama yeye? Kwa mfano ni polisi amekuja pale amevunja mlango wa Chadema, tumejua namba yake, tumejua ni jina lake. Je, kuna uwezekano wa kumfungulia kesi yeye kama yeye kwamba amefanya kitendo cha kihalifu?
Mhm.
Kwa sababu kuna mambo mengi ya kukiuka.
Mhm.
Kwa mfano kama huyu RPC wa Kinondoni,
Ndio.
wakati anatoa ushahidi wake tulivyosoma jana kwenye mtandao, maanake kunaonekana kuna vitu vingine hakuvisema, lakini anavileta sasa hivi. Je, mwisho wake huyu RPC anaweza kapelekwa mahakamani kwa yeye kama yeye kwamba aliwahi danganya mahakama au aliwahi danganya umma au aliwahi tumia madaraka yake vibaya, akashtakiwa yeye kama yeye ili kwamba liwe funzo kwa watawala, kwa watu wengine? Swali la kwanza hilo. Swali langu la pili, sijui kama nimeeleweka shangazi.
Ndiyo, umeeleweka. Twende chapchap kidogo ili tuweze kupata maswali yako yote na bado kuna wengine. Ehe.
Okay, swali langu la pili ni kwamba
Mhm.
kwenye mtiririko wa kesi nyingi viongozi wengi wa Chadema wamebambikwa kesi, lakini zinapoisha tunakuta zinaisha tu, saa zingine tunashinda au wanashinda au hawashindi, lakini hatuoni mwendelezo kwamba labda mtu ameshtakiwa na jamhuri alafu jamhuri imeshindwa, lakini hatuoni mawakili wetu wakirudi mahakamani kudai haki zao kwa wale watu waliokuwa wamepeleka mahakamani. Nadhani ni swali moja lakini lenye A na B. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Lissu au na dada Fatma wanisaidie.
Fidia kwa maana
Naam.
unazungumzia fidia kwa kusema kurudi kudai haki zao.
Ya, kwa mfano mtu anapokuwa amekamatwa, kama Mheshimiwa Lissu amekamatwa mara nyingi hapa Tanzania, anapokuwa amefanyiwa vitendo visivyo kule, ama ni mahabusu au ni polisi, lakini pale anapoonekana kwamba ameshinda, je, kuna uwezekano wa yeye kurudi mahakamani kwa wale waliomfanyia vitendo ambavyo ni kinyume na sheria kule kule polisi, kwa majina yao, sio kuishtaki polisi, kwa majina yao, anaweza kurudi polisi kuwashtaki? Kwa sababu Watanzania wengi tumeona wanaumizwa, wanabambikwa kesi, wanapigwa, alafu akitoka pale wanaachiwa kwa makundi. Sasa wanapoachiwa vile, je, kuna uwezekano wa kufungulia mashtaka waliowafanyia vitendo vile vya kikatili? Hayo ndio maswali yangu kwa waheshimiwa wanasheria. Asante dada Maria.
Haya, asante sana.
inawezekana kuwashtaki hawa watu wao kama wao?
Mhm.
Na jibu rahisi ni kwamba inawezekana, kwa maana tu kwamba sheria haikatazi, isipokuwa swali la msingi linatakiwa liwe, je, ni practicable?
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nimekuwa wakili kwa miaka kadhaa
Mm.
na haya mambo nafanya kazi mahakamani. Sikumbuki mie ni lini mara ya mwisho serikali au mtendaji wake yeyote Aliweza kushtakiwa, mahakama ikatoa amri alipe fidia kwa huyo aliyemuumiza na akalipa fidia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sikumbuki ni lini mara ya mwisho nilisikia serikali imefanya makosa ikashtakiwa, ikashindwa kesi, ikaamuriwa ilipe fidia, ikalipa fidia kama ilivyoamriwa na mahakama. Sikumbuki. Na mimi
Mhm.
mahakama ni sehemu ya ofisi yangu.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mfumo wetu mzima, uwe wa kimahakama au wa kibunge au wa huku kisiasa, huku kwa kina Magufuli na kina Malkia, kina Chifu Hangaya au nje, mfumo wetu umeharibika kwa namna ambayo hata pale sheria inaposema hiki kinawezekana, kiuhalisia kinakuwa hakiwezekani, kwa sababu mfumo mzima umejengwa katika misingi ambayo walioko kwenye mamlaka hawawajibiki kwa matendo yao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui kama naeleweka.
Ya accountability, yani kwamba kama umefanya kosa, hiyo kosa umelifanya.
Mfumo mzima hauna accountability, kuanzia kwa rais juu mpaka kwa mtendaji wa kijiji chini. Ni system ambayo imejengwa kwa kulindana, kulindana, kulindana. Unanifahamu?
Ndio.
Sasa kwa sababu system imejengwa hivyo kwa namna ya kulindana lindana hivyo, vile vitu ambavyo sheria inasema vinawezekana vinakuwa haviwezekani. Nikupe mfano, kuna kipindi mkuu wa idara ya usalama wa taifa wa nchi hii aliuawa shambani kwake na mapolisi, Jenerali Imran Kombe.
Mhm. Kombe.
Jenerali Kombe amefuatwa na mapolisi kutoka Dar es Salaam, wameenda naye mpaka Moshi, wakaenda naye mpaka shambani kwake maili 6 Weruweru kule, wakaenda wakampiga risasi karibu 20 na ngapi, wakamuua.
Yes.
Wakaja wakajifanya ilikuwa ni tulidhani ni, tuliambiwa ni mwizi wa magari. Wale maaskari walishtakiwa kwa mauaji, wakapatikana na hatia ya mauaji, wakahukumiwa kunyongwa. Sawa sawa. Bibi Rose Kombe, mke wa Imran, mke wa Jenerali Kombe, akafungua kesi Mahakama Kuu, wameniulia mume wangu, nataka fidia.
Mhm.
Waliomuua wamepatikana hatia mahakamani, mind you. Akaenda mahakamani akaishtaki serikali kwa sababu waliofanya ni civil case, waliofanya mauaji ni watumishi wa serikali kwa kutumia bunduki za serikali.
Na hii ni civil case. Mhm.
Akashinda kesi Mahakama Kuu, kaamriwa alipwe shilingi milioni mia ngapi, si miaka hiyo. Serikali kakata rufaa, mahakama ya rufani ikapunguza ile fidia iliyoamriwa na mahakama kuu, ikafika shilingi milioni 80.
Mhm.
Yani walipunguza, yani ni matusi. Mahakama ya rufani
Mm. Lakini ndo hapo mwisho.
alilipwa hiyo
Mhm.
thubutu. Alipwe na nani?
Hajalipa.
Alipwe na nani?
Se.
Alipwe na nani? Kwa sababu kuna sheria katika sheria zetu za madai za mashtaka dhidi ya serikali zinakataza serikali, mali ya serikali ambayo imeshindwa mahakamani kukamatwa ili kulipa deni lililoamuliwa na mahakama. Kwa hiyo mkuu wa wilaya amekuweka ndani, ameamriwa ulipwe fidia, huwezi kukamata gari yake ikauzwa ulipwe fidia.
Unanifahamu?
Mhm.
Sasa kwa hiyo kuna vitu vingi kama mifano hiyo, na ni mingi tu, mingi tu. Wale wanakijiji walivunjiwa nyumba na babake Sabaya, huyu wa DC wa Hai wa juzi. Baba yake alikuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti huko, akaenda akachoma nyumba, makazi ya watu moto kabisa, choma kijiji moto.
I see.
Ni zaidi ya miaka 20 imepita tangu iamuliwe na Tume ya Haki za Binadamu na baadaye na Mahakama Kuu kwamba wale watu walipwe fidia, kama fidia imeshindikana warudi kwenye makazi yao. Hakuna kilichofanyika kwa sababu mfumo mzima ni mfumo wa kulindana, umejengwa kwenye dhana kwamba serikali haiwajibishwi, rais hawajibishwi na mtu yeyote, anawajibika labda kwa Mungu wake. Na kwa sababu rais hawajibiki, watu wake wote wa chini hawawajibiki. Ndio maana wanatufungulia makesi ya bure haya, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hata ukiwapeleka mahakamani, kwanza wanachekelea, maana unaenda kupoteza muda mahakamani bure tu. Kwa hiyo system yetu ni mbovu kiasi kwamba hakuna hata hizo possibilities ambazo zinakubaliwa kisheria, they are impossible kwa sababu ya mfumo ulivyo. Ndio maana tunazungumza habari ya katiba mpya. Tunapozungumza habari ya katiba mpya, watu wanafikiria tunazungumzia namna ya kuchaguliwa na rais tu.
Ndio.
Tunazungumza uwezekano wa kuwawajibisha hao wanaotutesa. Sasa hivi haiwezekani kwa sababu katiba hii imejengwa kwenye dhana ya kwamba rais is everything. Katiba hii kwa mfano, niwape mfano mwingine. Katiba hii inasema rais hawezi akashtakiwa kwa kosa lolote la jinai analofanya, sio?
Ndio.
Lakini katiba hii inaruhusu rais ashtakiwe kwa madai.
Mhm.
Huwezi ukapeleka kesi ya jinai dhidi ya rais akiwa ofisini au hata baada ya kutoka. Ndio maana Mkapa alituandikia kitabu kwamba niliwaibieni na hakuna mtu aliye hata kunyanyua jicho.
Ndio. Mhm.
Lakini katiba hii inasema rais hata akiwa madarakani
Mhm.
unaweza ukamshtaki kwa madai. Ameamuru ufungwe bure, hutamshtaki kwa jinai, lakini unaweza ukamshtaki kwa madai. Lakini hata hiyo ambayo katiba inasema inawezekana, katika uhalisia haiwezekani, kwa sababu kuna sheria inayosema rais hawajibiki kupokea summons au amri yoyote ya mahakama yoyote ile.
Du,
Unanifahamu? Kwa hiyo ukimpeleka mahakamani unamsevuje nani summons?
ngumu.
Ukifuata huo utaratibu wanaosema ufuate ili umshtaki, utamfuata we, baada ya mwaka mmoja hivi unagundua kwamba actually haiwezekani. Ndivyo ilivyo kwa hizi kesi nyingine nyingi tu. Hawa watu hawashtakiki. Ndio maana hamtuoni tukihangaika nao, kwa sababu kupeleka madai haya mahakamani is to waste everybody's time.
Mm. Ni kweli.
Na mimi nasema hivi kama wakili, ingekuwa mtu wa kwanza kusema twendeni mahakamani, sio?
Mhm. Ndio.
Lakini nafahamu bitterly kwamba actually ni haiwezekani katika mazingira haya ya kikatiba tuliyomo. Tukibadili katiba tukaweka katiba ya kidemokrasia, sio katiba yoyote ile, Tukiweka katiba ya kidemokrasia, na mwanzo mahali pa kuanzia, nasema siku zote tuanzie na mapendekezo ya Warioba, sio ya sita ya katiba inayopendekezwa. Katiba ya kidemokrasia, katiba ya kidemokrasia, angalau rasimu ya Warioba kwa mfano, imepunguza sana hiki kivuli cha urais kila mahali kimedhibitiwa somewhat, na kuna namna nyingi ambazo kuna uwajibikaji unawezekana kuongezeka katika kwa kutumia hii rasimu ya nani ya Warioba.
Ndio. Sawa.
Sasa ukibadili katiba ukaweka katiba ya kidemokrasia, maana yake ni nini?
Mhm.
Moja ni kwamba sheria zote ambazo zinaenda kinyume na katiba zinatakiwa zibadilishwe.
Mhm.
Kenya walipopata katiba yao mpya mwaka 2010,
Mhm.
ile katiba iliweka ratiba ya utekelezaji wake. Miaka 3 bunge liwe limepitisha sheria za kufuta au kurekebisha sheria zote zinazokwenda kinyume na katiba hii. Imewekwa kwenye nini? Na ikaweka na vyombo vya kusimamia utekelezaji wake.
Mhm.
Tume ya katiba, tume ya kamati ya bunge ya katiba na vitu kama hivyo. Unanipata? Kipindi fulani majaji wote wa mahakama zote lazima wapimwe kwa vigezo vya katiba mpya.
Ndio.
Tunataka majaji wenye sifa zinazoendana na katiba hii, sio tuchukue mvinyo wa zamani tuuweke kwenye chupa mpya.
Ndio. Mhm. Mhm.
Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo katiba mpya inasababisha mabadiliko mengine makubwa katika sheria na katika taasisi. Kuna taasisi kwa mfano ambazo zitapotea kabisa. Ukisoma rasimu ya Warioba, kazi ya kusajili vyama vya siasa inakwenda kwenye tume ya uchaguzi.
Ndio.
Sijui kama unanifahamu.
Ndio.
Hakuna ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwenye nani, kwa mujibu wa rasimu ya Warioba. Kwa hiyo ukipitisha, yes.
Hakuna.
Na nyingine nyingi tu unaweza ukaziona ukiangalia nani vizuri, au utendaji wa zilizopo zitakazobaki utabadilika sana.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini itasababisha mabadiliko mengine ya kisheria, ya kitaasisi, ya utendaji kazi mpya. Tunazungumza hapa leo juu ya wanakataza watu kuingia mahakamani na simu.
Mhm.
Kenya mahakama ni huru, mahakama ni wazi. Ukitaka kwenda na television nani kamera zako, ruksa. Ukitaka kwenda kupiga picha za ruksa. Hakuna kizuizi. Imewezekana kwa sababu ya katiba mpya, imetengeneza sheria mpya, imetengeneza taasisi mpya, imeingiza watu wapya, watendaji wapya waliopimwa kwa vigezo vipya, na mambo yanafanya nini? Yanakwenda. Sasa na sisi tudai katiba mpya itafungua fursa nyingi ajabu. Tusifikirie tu kwamba kama tunavyodanganywa na hao wasiotaka katiba mpya. Hii ni wanasiasa. Katiba mpya itafungua fursa nyingi sana kwenye kila eneo, kwenye kila eneo la maisha yetu sisi wananchi.
Mm.
Na haya ya kuwashtaki, ili sio kujibu swali, haya maswali tunayoulizana sasa hivi yatawezekana kwa sababu hawa hatutakuwa na majaji wa kuteuliwa kwenye mikutano ya hadhara kama hawa majaji wa Magufuli na Chifu Hangaya.
Mhm. Sasa la